Gilly Bonny Online TV.
Leo tumekutana mahali hapa ili kushuhudia utiaji saini wa mikataba miwili kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya Mnivata–Newala–Masasi km 160 pamoja na daraja la Mwiti. Kabla ya kufanya zoezi la utiaji saini, naomba nitoe maelezo mafupi kuhusu mradi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri, serikali ya Tanzania imepata mkopo kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, yani African Development Bank, kwa ajili ya mradi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Mnivata–Newala–Masasi pamoja na ujenzi wa daraja la Mwiti. Ujenzi wa barabara hii ni moja ya miradi mingi ya barabara ambayo imetekelezwa kwa kugharimiwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kwa kushirikiana na serikali. Baadhi ya miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Kuna mradi wa Dodoma Namtumbo hadi Tunduru kilomita 193 chini ya RSSP 1. Alafu kuna mradi wa Road Sector Support 2 wa Dodoma Mayamaya Bonga ambao ulihusu ujenzi wa kilomita 188 na miradi mingineyo ambayo kwa sasa nisingeenda kwa ndani sana. Mheshimiwa Waziri, mradi wa ujenzi wa barabara ya Mnivata–Newala–Masasi ambao leo hii utauzindua ni wa kilomita 160 kama nilivyoeleza hapo awali, pamoja na ujenzi wa daraja la Mwiti ni moja ya mikakati ya serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuharakisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii mkoani Mtwara, hususan katika wilaya ya Tandahimba, Newala na Masasi, kwa kuboresha mtandao wa barabara ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji. Mheshimiwa Waziri, kupitia mradi huu pia kutakuwa na miradi jumuishi kwa ajili ya kusaidia jamii katika wilaya zilizopitiwa na barabara hiyo. Hivyo miradi ifuatayo itatekelezwa: ujenzi wa shule, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa maghala ya kuhifadhia korosho, ununuzi wa magari ya wagonjwa na ununuzi wa x-rays. Mheshimiwa Waziri, usanifu, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara hii ulifanywa na kampuni ya Multitech Consult PTY mwaka 2016. Upana wa barabara utakuwa mita 7 na kuna mabega yenye upana wa mita 1.5 kila upande, na kwa maeneo ya makazi mabega yatakuwa upana wa mita 2. Pia kutakuwa na ujenzi wa daraja la Mwiti, makalavati makubwa 22 na vifaa vinginevyo. Kazi nyingine ni kuweka alama za barabarani, road marking signs na lights. Utekelezaji na ununuzi wa kumpata mkandarasi. Mheshimiwa Waziri, mradi huu umegawanyika sehemu mbili kurahisisha utekelezaji wa kukamilika mradi ndani ya muda mfupi. Sehemu ya kwanza ni kutoka Mnivata hadi Mitesa yenye urefu wa kilomita 100 na sehemu ya pili ni Mitesa hadi Masasi kilomita 60 kama nilivyoeleza. Mheshimiwa Waziri, mwisho napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa AfDB pamoja na serikali yetu kwa kutoa fedha za ujenzi wa mradi huu. Wakala wa barabara TANROADS utasimamia utekelezaji wa mradi huu na kuhakikisha kuwa unazingatia viwango vya kiufundi na unakamilika kwa wakati. Nimalizie kwa kutoa wito kwa wakandarasi kufanya kazi kwa weledi na hali ya juu ili kazi zikamilike kwa muda uliopangwa. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.